Kwanza mambo vipi mzee baba? Mimi naitwa Omi Kilango kutokea IAA Media, IAA TV Arusha.
Ngapi?
Yeah.
Tupeane hai kidogo, mambo ni gani?
Ngapi nitauliza?
Kama kawaida mwanangu, unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
10.
Okay, unajua tunafahamu kwamba tunajua madini ni kitu cha thamani sana, unajua eh?
Unatuambia unatuuliza.
Na tunapozungumzia madini tunaongelea vitu au vitu vya thamani kama vile dhahabu, almasi na vitu vya namna hiyo, si ndio?
Yeah.
Tuanzie hapa. Je, we jina la madini yani limekujaje kujaje, na je wewe unajifananisha na vitu vya thamani au ni vipi?
Mi nafikiri ni jina tu kama majina mengine, lakini kilichomo ndani ya kichwa changu ndio maana kimefanya nikajiita Madini. Mimi na madini mengi, yani umadini wangu ni mziki wangu, ndio umenifanya mimi kujiita Madini, kwamba kinachotoka kwenye mdomo wangu, sauti yangu, uandishi wangu na kila kitu ndio kimebeba, ni maana halisi ya madini.
Okay. Na nimejaribu kupitia page yako ya Instagram pale kwenye bio pale panasomeka Heartbroken Boy.
Yeah. Sana mapenzi yananiumiza sana.
Kwa nini? Kwa nini Heartbroken Boy yani?
Nafikiri kazi yangu ya mwisho kuachia ilikuwa Siyawezi, na mimi ndani niliandika, nilikuwa nazungumzia mapenzi fulani ya kuumizwa, na sio mimi tu, mimi nafikiri kama kijana mwenzangu, hata wewe utakuwa na mtu wako au na mahusiano utakuwa umepitia, unajua hizo mambo.
Eh.
Naweza nikawa sijajimbia mimi, ila hata kwa watu wanaonizunguka kwenye jamii, unajua mapenzi yana run dunia. Kwa hiyo kupitia hivi vitu na watu tunaamua kutengeneza vitu, kuelimisha na kuwatazamisha watu kwamba mapenzi yako hivi na hivi, yanaumiza na nini. Yeah.
Okay, of course kwenye kuzungumzia uandishi, we ni msanii mkali sana na ni mwandishi bonge moja la mwandishi naweza kusema.
Asante sana brother, asante sana.
Lakini sasa unaionaje njia ya kwenda mjini, yani njia ya kwenda mainstream kwako ni ngumu au unaiona kama imeshaanza kulegea?
Hakuna kitu kirahisi kwenye maisha, sio tu kwenye muziki, hata maisha pia kawaida, hata kwenye kazi tu za kawaida. Hakuna, ukiona kitu kwa urahisi hata kudumu kinakuwa hakiwezi kudumu. Ukiona kitu unakipambania unakipata kwa ugumu, basi hata ukikipata utakiheshimu. Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia, mpaka nafikia hatua my brother, tunafanya interview kama hivyo, sio kitu kidogo, kuna kwamba umeona anachokifanya au sio?
Yeah, sure, sure.
Na watu wanaona. Kwa nilipokuwa na hapa nilipo, yani niseme namshukuru Mungu na nimepiga hatua sana, na collab na Angela na Mabantu, na collab na Lina, kuna collab nyingi pia, na collab na Chino Wanamani soon inakuja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, kitu kikubwa kwangu.
Bwana bwana. Okay.
Yeah.
Na hizo zote zinaonekana ni jitihada za watu ambao wanakusimamia nyuma yako.
Yeah, kuna watu wananipambania, kuna my brother hizo.
Hebu tuambie kitu kidogo kuhusu SGZO Music, labda ni lebo au ni meneja tu au ni wana tu wameamua kukusupport.
Jizo Music inasimama kama record label, pia ni my brother, yani niseme tu ni kama familia. Ni my brother, ameona nina kitu ndani yangu. Kwa hiyo kitu ambacho anakitegemea kwangu mimi nitengeneze njia ili tuje kuwasaidia na sisi wasanii wengine wenzangu, vijana wenzangu wako mtaani, tushikane mikono ili tuweze kuendesha gurudumu, tuweze kupeperusha bendera ya Tanzania.
Yes, of course. Naona wanafanya poa sana na wanakupeleka mjini mzee wangu.
Ya, nashukuru sana. Yani nashukuru ananipambania, na kikubwa na kitu kingine kikubwa nimepata nafasi ya kuwa kwenye mimi mtoto wa Kigoma.
Okay.
Nandy Festival Jumamosi na nitakuwepo Nandy Festival.
Halo, hongera sana.
Nitakuwepo, nitawasha moto. Asante sana, nashukuru na dadangu Nandy kaona na mdogo wake nafaa kuwepo nyumbani kwetu, kwa hiyo nimefurahi na nawapa taarifa watu wangu wa Arusha. Najua Arusha mimi na mashabiki wengi sana.
Sure, sure.
Tunaruka live na Clouds TV, najua itawaka.
Nakubali. Sasa tuzungumzie track yako ya mwisho mwisho hapa. Ulitoa ngoma kuhusiana na Simba mzee wangu. Kwa issue ya wasanii kuweka wazi timu wanazoshabikia au vyama ambavyo wanavifuatilia, hauoni kama inaweza ikawa ni chanzo cha kuwagawa mashabiki? Kwa mfano wewe umeimba track ya Simba, mashabiki wa Yanga unadhani wanakuchukuliaje?
Ano, mimi nafikiri hizi timu sisi sote ni Watanzania na hizi timu ni timu zetu sisi. Kwa hiyo kuimbia timu tunazisupport, unaelewa? Afu msanii anatakiwa awe baridi. Leo unaweza ukaniona nimeimbia Simba, kesho ukashangaa nimeimbia Yanga. Kwa hiyo ni mapenzi tu, yani inatokea tu. Kwa hiyo mimi ni msanii, ikitokea nimepata deals ya upande wa pili nafanya huku nafanya. Mimi nimefanya tu kama mapenzi, na unaweza ukaona pia nikafanya wimbo wa Yanga, wimbo wa Azam, wa nini. Yani inawezekana chochote. Nimefanya hivyo sio kwa ubaya, na watu wenyewe wameona, wameelewa vizuri. Na nimefanya tu kwa sababu hizi timu za kwetu na tunazisupport. Kwa hiyo hakuna ubaya.
Issue ya msanii gani ambaye unamtazama kama kioo?
Mimi natazama wasanii wengi mabrother. Yaani nikianza kukwambia mmoja mmoja nitaweza nisimalize, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza watu ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu.
Okay.
Kwa hiyo nikikwambia fulani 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 nitakuwa simalizi.
Sawa sawa.
Lakini Yaani kiufupi mimi napenda wasanii wengi sana wanaofanya vizuri, wengi na wale wengi sasa hivi. Kwanza tunachoshukuru sasa hivi wasanii wetu hata wakubwa kumekuwa na ushirikiano hata kwa sisi tukiwaomba collab, tukiwaambia bana mabrother hapa unaweza kukaa kwenye nyimbo. Kwa mfano mimi sio kitu kidogo, ujue Nandy Festival ni show moja kubwa, sio kitu kidogo mimi kuwepo kwenye show hiyo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kupitia hapo pia tunaweza tukapata connection na vitu vingine na watu wengine na mambo mengine yakaendelea.
Wakati mna shoot ngoma ya Siyawezi, moja kati ya changamoto ulizokutana nazo ni pale ambapo yule sister alikuwa anakuamsha sasa, wife anakuamsha na sufuria lile.
Napigwa sufuria mpaka ndugu yangu nikasema
Okay, tukiachilia changamoto za namna hiyo, kuna changamoto gani zingine ambazo unakutana nazo wewe kama artist wa muziki wa Bongo Flava?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini zote hizo zinatufanya tuendelee kukua, kujifunza. Nakutana na changamoto, najifunza vitu vingi.
Yes.
Siwezi kuzikosa changamoto. Changamoto zipo kila siku, yani kila siku kwenye muziki haziwezi kukosa. Na sio kwangu mimi tu, hadi kwa wasanii wakubwa kuna changamoto. Sometimes unaweka wimbo YouTube watu wanakushusha, mara fanya hivi, kuna vitu vingi. Lakini mimi niseme tu nashukuru sana mashabiki zangu wamekuwa wakinisupport kwa hichi kidogo ambacho nawaletea.
Sure. Ana jambo lake sasa. Tarehe 10 na ngapi?
Naamini kabisa kuna siku moja tutaongea mengine, nitakuwa mbali, nitakuwa mkubwa, na hakuna mimi bila media, hakuna mimi bila nyinyi watangazaji, hakuna Madini bila mashabiki, hakuna Madini bila watu wanaonisupport.
Siku 16, siku 17.
Kwa hiyo niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kuendelea kuona kipaji changu na watu waendelee kunisupport.
Lini?
Naamini kupitia talent yangu tutapeperusha bendera ya Tanzania. Sisi ni watoto wa mama.
Wa kiume.
Yeah.
Tunaondoka naye.
Yes, okay. Nimepita YouTube nimeona Tunapendana featuring Angela. Ni video ambayo ina viewers wengi sana YouTube, tofauti na video zingine.
Yeah, kabisa.
Unadhani ni kwa namna gani hizi collab ambazo umefanya kama hiyo na Mabantu, Lina, kina TMC zina push mziki wako? Unadhani kwa namna gani zina usukuma mziki wa Madini Classic?
Zinausukuma vizuri kwa sababu lengo la kufanya collab na msanii ambaye amekuzidi au msanii ambaye amekutangulia, lengo ni kubadilishana mashabiki. Ana mashabiki zake na mimi na mashabiki zangu. Mimi napofanya collab na yeye, kuna watu baadhi wa kwake watakuwa wananifuatilia. Kwa hiyo kuna kitu mimi nitakuwa naongeza, unaelewa? Na ndio maana unaweza kuwa natoaga single, ukinifuatilia natoa single moja mbili, baadaye nakuja na collab. Lengo ni kutaka kuongeza mafans na watu waendelee kunifahamu, kwa sababu watu tayari, unajua sisi Tanzania tuna kitu ambacho ile kitu kuaminishwa, yani mtu fulani akikuaminisha kwa kwamba huyu anaweza, basi na watu wanakuamini. Kwa hiyo mimi nafikiri collab huwa zinanisaidia sana, yani zinapush muziki wangu na kuwa naenda viral sana.
Yes.
Ukiangalia hata wimbo wangu na Angela, huo wimbo ulikuwa na siku mbili nafikiri ulikuwa umeuingia trending namba 11. Kwa hiyo ilikuwa kitu kikubwa, inazidi kuniongezea. Ukiangalia pia kwenye show hiyo ya Nandy Festival yupo Angela, tunapata naye. Kwa hiyo kama ni mwingi my brother.
Baada ya hizo collab umetugusia, tunaweza tukategemea tunaweza tukaona collab na Kusa, lakini pia na Chino Wanaman. Tofauti na hapo, kuna wasanii wengine ambao tunaweza tukawategemea, labda wale ambao wapo kwenye, unajua kuna ile wanaita top 5 au mainstream kabisa, kina Rayvanny, Alikiba, Diamond na nani.
Mimi niseme tu mzidi kuniombea, na naamini hakuna kinachoshindikana. Kama mmeanza kuona kuna kitu ndani yangu na talent, watu wanapenda muziki mzuri.
Yeah.
Hakuna mtu aliyeweza kufika pale bila kusapotiwa. Mimi naamini watu wakinisapoti, kila kitu kinawezekana, kwa sababu nao ni wasanii kama mimi, ni binadamu nao, na wanajua kwamba hustling inaumiza. Kwa hiyo mimi naamini nitafanya nao. Na kitu kingine nikupe tu huyu mmoja kwamba kuna mmoja tayari nishafanya naye list, ila sitakwambia hiyo ni surprise, lakini na tutaendelea kufanya magoma na magoma na magoma.
Ndio huyo. Umesema ni wa kiume, mbona anaimba wa kike? Ah, sauti.
Naamini watu wataenjoy muziki mzuri. Watu tuendelee kunifuatilia kwenye my YouTube channel Madini_TZ, IG Madini_TZ, wakasubscribe YouTube channel.
Kwa kama Nigeria.
Mimi naamini kuna vitu vingi vinakuja, sababu hata Chino sio mdogo my brother.
Kama Nigeria.
Yeah, for sure, for sure. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini mziki wako unazingatia uchaguzi mzuri wa beat, uandishi mzuri,
Alafu ni mdogo eh?
Yeah.
lakini pia chupa zako zimetulia sana mzee
Yeah.
Hilo nilichape naye Ijumaa.
wangu. Naona kama design kama unachelewa mjini mzee wangu, sijakuona kwenye tuzo, show kubwa ndo kama hiyo ya Nandy. Yaani nini kinakuchelewesha mzee wangu kuzidi kuvuka boda zaidi?
Nichape Ijumaa.
Na mimi naamini kila kitu kinakuwa na wakati. Huwa wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kuna yani huwezi kuhesabu kwa kuanzia 10 ukarudi 9, lazima uanzie 1, 2 mpaka 10. Kwa hiyo mimi naenda step by step, step ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hayo yote utayaona tu. Mimi naamini, mimi nakuombea sana my brother.
Mwenyezi Mungu azidi uweka uwe na uhai, utajionea mengi jamii. Mimi nitaona nitakuja kufanya makubwa sana, ninaamini kwenye nchi hii nitakuja kufanya makubwa. Time will tell, yani muda lazima utaongea, mimi naamini. Yeah.
Tunamalizia sasa, chochote ambacho unacho cha kuambia mashabiki zako, watu ambao wanatazama The Infotainment sasa hivi, una kipi cha kuambia labda wewe kama Madini Music, Madini TZ?
Kwanza kabisa naomba Mungu itokee siku moja nije kufanya show hapo. Ni Madini anafanya kitu gani, ataenjoy muziki mzuri. Yani mimi naamini na mimi itakuja kutokea, tutafanya show hapo. Mimi nawapenda sana wa Arusha, waendelee kunisupport. Hakuna Madini bila mashabiki, kama nilivyoongea, hakuna Madini bila support, hakuna Madini bila watangazaji, waandishi, media. Kwa hiyo endelee kutusupport my brother. Mimi naamini mpaka hapo leo tumefanya interview, nimeongeza kitu. Kuna watu walikuwa labda, kuna mtu alikuwa mjui Madini, leo atakuwa amemjua Madini. Ukienda YouTube utasearch Madini_TZ, utasubscribe my YouTube channel, usisahau kulike na kucomment. Instagram IG yangu Madini_TZ, utapatikana kote kabisa, Boomplay, Audiomack, Spotify, Madini_. Nawapenda sana ndugu zangu.
Eh bana, big time sana mwanangu Madini, lakini pia karibu sana Arusha mzee wangu.
Appreciate my brother, appreciate.